Naam, ni kukaribishe kwa mara nyingine tena, kaa tayari kabisa kwa ajili ya kupata habari za kimichezo na tunaanza kwa habari ya namna. Kocha wa klabu ya Azam FC Aristica Cioaba ameivulia kofia safu ya kiungo ya klabu ya Simba na kusema ilitawala sana kipindi cha kwanza na kuipa wakati mgumu timu yake kiasi cha kubadili mbinu katika kipindi cha pili.
This is the game, is the draw. It's possible win the Simba, it's possible win the Azam. But what is important is very good football inside two team play very good football today. I like speak the first 45 minutes, the Simba have control the middle. I have problem in my middle, and more possession is from the Simba team and have 2 or 3 situation from the score. The second half I see what is the problem. I put inside the Domayo and I try win the game.
Naye kocha msaidizi wa Simba Jackson Mayanja amewapongeza waamuzi kwa kutenda haki kwenye mchezo huo, akisema ulikuwa ni mchezo mkubwa ukizingatiwa eneo la kutoka kwa mashabiki na uwanja mahali ulipo ni mdogo sana.
Kama Simba unavyojua, tungetaka kupata point 3 leo hapa Chamazi, lakini haijawezekana. Lakini nafikiri tutarudi turekebishe vitu ambao zimetukosea leo, lakini ukiangalia mechi nzuri ilikuwa mzuri, na ule mwamuzi ameicontrol vizuri, kwa sababu sio rahisi sana kucontrol mchezo kama wa leo kama iko kwa uwanja karibu sana. Sasa mnaona ule Ulaya watu wako karibu na linesman. Mimi nafikiri wamefanya kazi nzuri.
Makocha hao wameyasema hayo kufuatia timu zao kutoka sare ya bila kufungana kwenye mchezo wao uliofanyika jioni ya leo dimbani Chamazi.
Pamoja na maofisa mbalimbali wanaingia dimbani. Method Mwanjali, Salim Bonde akiongoza wachezaji wa Simba kuingia dimbani, na Aishi Manula ambaye amerejea hivi sasa, ni mtu ambaye ana rekodi aina yake ndani ya Azam, mfungaji bora wakati wote, John Raphael Bocco. Karibu sana uwanja wa Azam Complex Chamazi. Joseph Mario Siomog, kocha Mkamerun ambaye amerejea tena hapa na ndo kocha pekee ambaye aliwapa ubingwa Azam.
Tena au namba 10 anacheza nyuma ya mshambuliaji, lakini yeye anacheza kama midfield sana.
Nafasi nzuri sana John Bocco, Mzamiru Yasin, Haruna Niyonzima, Haruna cheza goalkeeper Razak Kabalewa, Salum anamwekea Yahya, aliwekewa pande, manake kuna pasi na pande.
Yeah, ilikuwa ni moja kati ya nafasi nzuri ambazo Yahya Mohamed kwa leo anajitahidi sasa kutengeneza, ana set pass kwa mtu kwa Salum Abakari. Abakari anapiga pasi ambayo kidogo ilikuwa ndefu.
Ali Shomari na mimina ndani, Ndemla! Ilikuwa chance nzuri kwa Saidi Hamisi Ndemla.
Na kama Ndemla angeweka kama utulivu zaidi sana na akafanya shooting huku akiwa ameinama, nadhani angeweza kupata goli.
Bruce Kangwa, inaweza kuwa ni counter attack. Yahya Zaid anajaza ndani kule, ni free kick kachezea Juma Saidi Ndemla, kadi ya njano Kinge Stefani Mpondo
Kabisa unaona kabisa jinsi gani mpira umekuwa nguvu na kocha amekuwa akitumia nguvu zaidi. Nadhani safari hii mwamuzi amemuona na atakuwa amemzawadia kadi ya njano.
anamwekea Domayo, cheza golikipa Aishi Manula. Zile dakika tatu zimeshamalizika. Filimbi ya referee Ludovic Charles inaashiria mbungi imemalizika kwa suluhu.
Naam, pamoja na mtanange huo uliopigwa katika uwanja wa Chamazi Complex, mchezo mwingine ambayo imechezwa leo kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, timu mbili zilizopokezana ubingwa wa Tanzania bara kwa mwaka 1998 na 99, Maji Maji ya Songea na Tanzania Prison ya Mbeya zimetoshana nguvu kwa kufungana mabao 2-2. Mchezo huu ulikuwa mbashara kupitia Azam TV na Pasco Kabombe na Walter Arson walituletea mpambano hili moja kwa moja.
Kati ya goalkeeper Andrew Ntala pamoja na walinzi wake
Jaza mpira mrefu anakwenda juu, gol! Mapema zaidi Tanzania Prisons wanaandika bao la kwanza.
na Lambert Sabianka. Angalia jinsi ambavyo kona imepigwa. Abdalla Rashid yuko peke yake, hakuna mtu yeyote ambaye amemsogelea kwenda kumbugudhi asiwe huru kuupiga mpira, ndio kuhakikisha kwamba Majimaji inafanya vizuri, lakini mpaka sasa wako nyuma kwa goli 1-0. Tanzania Prisons walizubaa. Angalia Marcel Bonaventure alivyopiga kichwa, pasi safi kabisa iliyopigwa na Mpoki Mwakinyuke kutokana na nafasi ambazo wamekosa.
Peleka bado anacheza gol! Gol! Tanzania Prisons wanapata bao la pili.
Angalia jinsi ambavyo mpira umemkuta akiwa kwenye eneo la 18, kaupeleka mpira pembeni kule kabisa kwenye nguzo ya pili. Kitaalamu ile kwa aliupeleka mpira Engobi.
Anavuta kasi, anarusha mpira vizuri juu. Ni penalty.
Mwanahamisi Matiku ulirushwa mpira na Tumba Lui. Angalia Peter Mapunda jinsi ambavyo alienda hewani kuupiga mpira ule. Kati anapiga mpira akakutana na daruga la Hamis Kasim Hamis.
Tuangalie nani anakwenda kupiga penalty ile. Marcel Kaiser Bonaventure, mchezaji wa kutumainiwa Majimaji, penalty, goal!
Dakika ya 90, 2-2. Maji wanasawazisha kwa mara nyingine.
Nam ni sauti ya Hassan Ahmed Mvula na Walter Arson kutoka katika uwanja Sokoine hapo mjini Mbeya. Kwa matokeo hayo, Simba inabaki kileleni ikifuatiwa na Tanzania Prison, huku Azam ikishika nafasi ya tatu. Katika hatua nyingine, klabu ya Azam imefungua kituo maalum kwa ajili ya waandishi wa habari na kufanyia kazi zao wakiwa uwanjani hapo. Akiongea wakati uzinduzi wa kituo hicho kabla ya kuanza kwa mchezo huo, afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Mohamed amesema kituo hicho ni mapinduzi kwa maendeleo ya sekta ya habari, na akaenda mbali kidogo akawapiga kijembe wapinzani wao Simba Sports Club na kutambulisha mfumo mpya wa uandaji mechi, ambapo sasa klabu hiyo itakuwa ikitengeneza vipeperushi vifahamikavyo kama Match Day Magazine Program.
Mkiwa mnakumbuka vizuri kabisa, mara ya mwanzo wakati nimefika kwenye klabu hii nilisema tunataka tufanye mapinduzi kwenye mpira, kuanzia structure, namna ambavyo uongozi utakuwa unafanya kazi, timu itakavyokuwa inacheza na kila kitu. So hichi ambacho tunakifanya sasa hivi ni sehemu mojawapo. Leo tumewaita, tunazindua media center yetu. Wengine wanaweza kusema ni press room. It's not a media center in such, lakini tutaikuza kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, ni kwa sababu tu ya eneo. Lakini mkiona meza ile pale ambayo tumeiweka, tumeweka kwa ajili ya watu wafanyie kazi. Unaweza ukaweka laptop yako pale, utatumia wifi humu ndani. Una haja ya kuhangaika kusema basi umekuja Chamazi na una story yako, basi uifanye kwa haraka haraka ama ufanye kwenye simu uende. Kwa hiyo hichi ambacho tumewekea ni chumba chenu ili muwe mnafanya kazi kirahisi. Eneo letu la pembeni hapo tunajenga pia museum, kwa maana ya kwamba tunatengeneza makumbusho ya club ambao mkiwa mnakuja pale mtakuwa mnaona club ya Azam ilipotoka, basi la kwanza ambalo liliwabeba wachezaji, jezi za kwanza, timu na historia mbalimbali, picha wakati uwanja ukiwa hapa ni kichaka, kukaunganishwa mpaka kukafika hapo. Vitu vyote hivyo tutakuwa tunavifanya na mtakuwa mnaweza kuja mnaiona kabisa makumbusho yetu. Ni sehemu ambayo tunataka tufanye kitu cha mfano. Najua kaka zangu, ndugu zangu Simba, Yanga wapo leo wamekuja hapa, si vibaya, zuri linaigwa. Kwa hiyo ndugu yangu, mwalimu wangu Maalim Haji Manara akitoka hapa na wao pia kwenye uwanja wao Bunju wanaweza kaeka kitu kama hichi, kwa sababu najua pale Kariakoo hawawezi kuweka. Nafikiri mmeona pia, ukiacha media center ambayo tumeizindua leo kama mnavyoiona, tumetengeneza utaratibu mwingine wa kuwa tunapata Kila mechi yetu ambayo itachezwa hapa Chamazi tutakuwa tuna print kitu kinaitwa Match Day Magazine Program. Hii ni program ambayo ndani yake kutakuwa kuna historia, kutakuwa kuna matokeo ya mechi ya timu ambayo tunaenda kucheza nayo, msimamo wa ligi, matokeo ya mechi zilizopita na vitu vingine vingi ndani yake. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kitu ambacho tunakifanya. Tunaamini Azam tutakuwa mfano na tutakuwa ni sehemu ya kuanzisha ili na wengine pia waweze kuona kwamba kuna wivu wa kufanya jambo fulani na linawezekana kufanyika.
Mpango huo wa Azam FC umelishtua shirikisho la soka hapa nchini TFF kiasi cha kuamini kwamba uwanja huo sasa unaweza kuwa sehemu ya AFCON ya vijana chini ya miaka 17 itakayofanyika hapa nchini mwaka 2019. Alfred Lucas.
Wanasema dalili za mvua ni mawingu. Ninachokiona wanachokifanya Azam kwa sasa bila shaka ni maandalizi mazuri kabisa ya maandalizi ya fainali zijazo za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana wenye umri wa chini ya miaka 17.
Namna taarifa hiyo basi ya kutoka huko ama Chamazi Complex, tumeweza kumsikia Alfred Lucas hapa na tupeleka mapumziko mafupi na tutarejea hapa baada ya muda mfupi. Kumbuka tu maji ya uhai ndio yanatuweka hapa kwa udhamini mkubwa kutoka Bakhresa Food Product. Hapo kesho ligi hiyo itaendelea tena kwa timu zingine 12 kushuka katika viwanja 6 tofauti. Mjini Njombe kwenye uwanja wa Sabasaba, wageni wa ligi kuu Njombe Mji watawakaribisha wahenga wa ligi hiyo Yanga Sports Club. Timu hizo zote zimeanza vibaya msimu huu, Yanga ikibanwa nyumbani na ingizo jipya Lipuli FC ya Iringa. Huku Njombe wakikaribishwa kwenye ulimwengu wa VPL kwa kichapo cha mabao 2-1 nyumbani kutoka kwa Tanzania Prison. Mechi zingine hapo kesho ni kama ifuatavyo. Azam FC ambazo ni mechi ambazo tayari zimeshacheza na kama unavyoweza kuona hapo, Mtibwa Sugar atacheza na Mwadui FC, Lipuli atawakaribisha Stand United, Singida United atawakaribisha Mbao FC na Kagera Sugar watawakaribisha Ruvu Shooting, na mechi ya mwisho nyingine itakuwa ni Mbeya City dhidi ya Ndanda katika uwanja wa Sokoine. Hizo ndizo mechi ambazo zitapigwa hapo kesho. Kikosi cha Ruvu Shooting tayari kimewasili katika mkoa wa Kagera tayari kabisa kwa mpambano wake na Kagera Sugar utakaofanyika katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Leo asubuhi kikosi cha Ruvu Shooting kimefanya mazoezi katika uwanja wa Kaitaba, na baada ya mazoezi viongozi wa timu hiyo wameelezea kuwa licha ya kupoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Simba, wamejipanga kuondoka na ushindi dhidi ya Kagera Sugar.
Tumesafiri vizuri toka makao makuu ya timu yetu Ruvu pale Mlandizi, tumefika Kagera salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na vijana wako vizuri kisaikolojia na wana hali ya mchezo, pamoja na kwamba tulipoteza mechi ya kwanza kwa kufungwa goli 7 na Simba. Tunashukuru Mungu, vijana wako katika hali nzuri, wako katika mudi nzuri na wako vizuri kisaikolojia kwa kweli. Wameshasahau yaliyotokea na saa hizi wanasaka ushindi kwa mechi ya Kagera ili angalau sasa tukae sawa na tuendelee na ligi.
Timu ya Lipuli FC mkoani Iringa imewahakikishia ushindi mashabiki na wadau wote wa timu hiyo katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Stand United utakaochezwa katika dimba la Samora majira ya saa 10 jioni. Zuhura Zuheri anakuja na taarifa hiyo.
Ni baada ya miaka 17 ligi kuu soka Tanzania bara inachezwa tena katika dimba la Samora kesho. Mashabiki wanalipi la kuzungumza juu ya mchezo huo ambao walikuwa wana hamu ya kuuona kwa zaidi ya miaka 17 mkoani hapa.
Tumehangaika sana, miaka 17 hatujapanda. Tatizo lao ni figisu. Sasa tunataka tuwaonyeshe waliokuwa wanatuletea sisi figisu tusipande kwamba tuko vizuri, tumejipanga. Mfano mzuri umetuona kwa Yanga. Tumepata goli la zuri ambalo kama waliochezeana Mzamiru Yassin na Simon Msuva, amechezeana Heli pamoja na Busungu, tumepiga goli nzuri. Lakini kwa sababu ya wenzetu Yanga figisu figisu, kama mnavyojua soka la Bongo, wamepewa goli la kupewa ambalo mpaka saizi bado lina utata. Cha pili, walitaka kutuua ile mechi, wamemtoa Asante Kwasa kwamba leo tuje tufungwe. Lakini hilo mimi naamini Tuna kikosi kipana. Selemani Matola amecheza mpira zaidi ya miaka 10 na analielewa soka na amekuja kuifundisha Lipuli, analielewa soka.
Tumekaa muda mrefu sana bila kuiona ligi kuu katika mkoa wetu, na tangia timu iliposhuka nilikuwa na miaka 14, ila mpaka sasa hizi nimeshakuwa mtu mzima. Tumefurahi sana ujio wa ligi kuu katika mkoa wetu. Pia tunaomba wanachama wa Lipuli, wapenzi wa Lipuli, yani timu tuiunge, sio tu kesho hatuji katika kuishangilia hii timu, hapana, haitapendeza. Yani kesho tunaomba Wanairinga waje wajae washangilie timu yetu. Yani kesho ni 2-0 tu basi, yani shida yote ni 2-0.
Mashabiki wa wanaparuhengo Lipuli FC wategemee nini katika mchezo huo wa kesho dhidi ya Stand United? Nimefika katika kambi ya Lipuli nao wakasema.
Maandalizi yameendelea vizuri. Baada ya kumaliza mechi yetu ya kwanza tunaingia kwenye mechi ya pili. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, kila mchezaji yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo naomba Wanairinga kesho waje kwa wingi kuisupport timu yao, na sisi tunaambia hatutawaangusha katika uwanja nyumbani kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu katika mechi ya kesho. Kikosi kiko vizuri, namshukuru Mungu kabisa, kikosi kiko vizuri. Tutamkosa mchezaji mmoja tu ambaye ana kadi nyekundu, Hassan Tekwasi, na striker Madebe ambaye mpaka sasa hivi ana matatizo ya kifamilia, lakini walioko kambini wote wako vizuri na wanahari kabisa mchezo kuhakikisha wanafanya vizuri katika mechi ya kesho.
Kwamba naambia mashabiki wa Iringa katika timu ya Lipuli kwamba tunahakikishia kesho ndo siku ya kwanza tunafungua ligi katika uwanja wa Samora, na tutawafurahisha kwa jinsi ya mwalimu wetu alivyotuelekeza, na wachezaji tutajituma kwa uwezo wetu tuweze kushinda mechi ya kesho.
Lipuli FC wanajitupa dimba la nyumbani kwa mara ya kwanza wakiwa ligi kuu, huku ikiwa ni mechi yao ya pili baada ya ile ya kwanza waliokutana na mabingwa watetezi Yanga katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam na kujivunia pointi 1. Je, kesho watabakiza pointi 3 nyumbani? Dakika 90 za mpira ndio muamuzi. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sport.
Mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani. Ulikopo nami Captain Michael Maluwe kwa niaba ya wenzangu wote waliokuandalia na kukuletea Mshike Mshike Viwanjani kwa hisani kubwa kabisa ya maji ya uhai, maji bora kwa ajili yako na familia yako. Nikutakie usiku mwema na weekend njema.